Ni wazi kwamba hadi hivi sasa Yanga wanafanya usajili bora kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Usajili bora una definition zifuatazo.
Ndio.
Ili tukuite timu iliyofanya sajili bora, tunazingatia vitu vitatu. Cha kwanza, madhaifu yako ya msimu uliopita na namna ambavyo umeenda kuyatibu madhaifu ya msimu uliopita, ambapo kwa hoja kubwa tunasema maboresho ya timu.
Ndio.
Umeboresha wapi kwenye timu yako? Lakini cha pili ni namna ambavyo umebakiza ubora wa timu yako. Yaani ulikuwa una ubora wa aina fulani na umeubakiza ule ubora kwa kusajili. Kwamba msimu uliopita labda ulikuwa una timu tishio sana.
Ndio.
Msimu uliofuata unataka kubaki pale pale, yani huendi juu sana wala ushuki, unabaki pale pale. Hiyo ni engo ya pili. Engo ya tatu ni kuretain wale wachezaji wako ambao walikufanya ubaki kwanza pale. Kwa sababu Yanga msimu uliopita kuretain wale wachezaji, yani kuwabakiza na kupunguza ambao walikufanya ushuke kama ulikuwa umeporomoka.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tukianza na hoja ya kwanza kuangalia kama Yanga ana fit kwenye hizi hoja, hoja ya kuongeza ubora. Yanga alikuwa na madhaifu maeneo yafuatayo. Alikuwa na madhaifu kwenye eneo la beki wa kati, alikuwa na madhaifu mengine kwenye eneo la kiungo namba 6, alikuwa na madhaifu mengine kwenye eneo lake la mwisho la ufungaji, tunaweza tukaliita hivyo. Eneo la beki wa kati wamempunguza Frank Assinki, wameenda kumuongeza Mohamed Musa, wameenda kumuongeza na Faruk Komara. Ukimwangalia Mohamed Musa ni squad player. Mohamed Musa anakuja kuwa mchezaji wa mzunguko kwenye timu, which ni vizuri, unakuwa na selections nyingi. Ukimwangalia Faruk Komara, yeye anakuja kushindania nafasi. Mlinganishe Faruk na yule aliyetoka. Amemtoa Assinki ambayo pia tunaenda kupima mpaka ile hoja ya mwisho kwa. Amemtoa Assinki, ameingia Faruk Komara. Hawa ni wachezaji wawili wenye madaraja mawili tofauti. Daraja la Faruk Komara ni la juu kuliko lile daraja la Frank Assinki. Kwa hiyo hapa unaona kwenye eneo la beki wa kati, inawezekana hawaja shoot kwenda mbali, lakini kuna kitu kimeongezeka kutoka pale ambapo walikuwepo. Tukija kwenye eneo la kiungo namba 6, msimu uliopita Young Africans wali opt kwenda kumsajili Musa Balakonte ambaye alikuwa anakuja kucheza eneo la kiungo namba 6, lakini bahati mbaya Musa hakuklik kwenye ile eneo.
Ndio.
Yanga mwanzo wa msimu wakaanza kumtumia Aziz Andabwile Mombalaswa kwenye lile eneo la kiungo namba 6. Alicheza mechi chache tu. Baadaye baada ya mabadiliko ya benchi la ufundi, ni eneo ambalo akaja akacheza Duke Abuya, ambapo Duke Abuya alikuwa anacheza ijapokuwa sio eneo lake rasmi, ila Duke Abuya alikuwa anasimama kwenye lile eneo. Dirisha dogo akaenda kumuongeza Mohamed Damaro Kamara kuja kusaidiana na Duke Abuya kwenye eneo la namba 6, lakini bado ikaonekana Duke Abuya ndiye ambaye anacheza mara kwa mara. Damaro alianza kidogo mechi za kwanza zile, baadaye akatoka kwenye kikosi akaanza kucheza mechi kwa kupewa dakika kadhaa, sana sana kipindi cha pili, muda ambao nishati ya Duke Abuya imepungua, ndipo ambapo anaingia Damaro dakika 40, dakika 35, dakika 20, ama kwenye zile mechi za kimkakati ambazo Yanga tayari amesha secure ushindi, hakuna ulazima tena wao kuweka pressure kwa kushambulia, unahitaji tu mtu ambaye anakupa faida ya kiukabaji kwa 100%, basi ndipo alipokuwa anaingia Mohamed Damaro Kamara. Sasa msimu huu Damaro kapungua, ameondoka kwenye timu, ameingia Fred Ngoma, ambapo ukiwapimanisha pia kwenye madaraja ya kiuchezaji, Fred ana kadaraja fulani kenye ahueni kuliko Mohamed Damaro Kamara.
Kuliko Damaro.
Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo wamepanda. Sasa nikisema kupanda, mtu asije akatengeneza picha hapa ya kwamba wamepanda kwenda kiwango cha kidunia. Yani tuzungumze tu madaraja ya wachezaji waliotoka na yule aliyeingia.
Yaani wameleta N'Golo Kante.
Sisi ndio maana ndicho nilichokuwa na ndio hizo.
Usikia shabiki hapo kwamba tumeleta kiungo kama N'Golo Kante.
Sasa hapo ni shabiki. Sasa mimi siwezi kusimama kama alivyosema. Ndio maana nimesema kwamba simtengenezei mtu taswira asije akasema bwana Wakanda alisemaga Yanga imesajili kiungo namba 6.
Jitu
Mimi nasema amemsajili mchezaji ambaye ana daraja zuri kuliko yule ambaye ametoka.
kuliko aliyetoka.
Kwa hiyo kama huyu ana 2, yule aliyetoka ina maana alikuwa na 1. Kama aliyetoka ana 5, basi huyu aliyeingia ana 6. Kwa hiyo at least kitu kimeongezeka pale juu. Kwenye eneo la ushambuliaji halihitaji maelezo mengi. Anatoka Prince ambaye alikuwa hakupi with consistency. Performance za Prince zilikuwa ni zile za maji kubwa maji kujaa. Anacheza mechi 2, anafunga goli 3, anapotea mechi 5, afungi.
Anakuja mechi fulani ya 8 huko anakuja na kuotea na kutia tena goli zake mbili. Hivyo ndio ilikuwa trend ya ufungaji wa Prince Dube, kitu ambacho kilikuwa kinawafanya Young Africans kuanza kuopti kutengeneza magoli kutoka kwenye miguu ya wachezaji wengine. Ndipo hapo ambapo bahati nzuri sana kwao kwamba walifanikiwa kwenye hiyo kitu, kwamba siku akupi goli Dube, Okello anakupa, Mudathir atakupa goli, Pacome siku nyingine alikuwa na step up anakupa goli. Kwa hiyo hiyo ikarahisisha kazi za washambuliaji. Dirisha dogo wakaenda kumchukua Dilson Aurelio Maria Depu ambaye alipoingia kwenye kikosi yeye alikuwa anakuja kabisa kutibu eneo la ushambuliaji, ambapo alipoingia good enough akafanikiwa kufunga goli ambazo zilimfanya at least kwenye msimu atengeneze win. Depu anamaliza ligi almost na goli 9 kama si 10. Kitu ambacho Dube alikuwa anashindwa kukifanya ni kufunga kwenye mfululizo. Depu alikuwa na uwezo wa kugawanya magoli kwenye mfululizo. Mechi mbili atafunga, atapotea mechi nyingine mbili, atarudi kwenye hiyo consistency. At least gap alipofunga na alipokuja kufunga tena haliwi kubwa. Kwa bahati nzuri ukienda hata kupima scale ya ufungaji wa mabao Young Africans mwaka 2025, Depu anasimama juu hata ya Allan Okello. Ukienda michuano yote FA, ukija kujumlisha Champions League, ukija kujumlisha na ligi kuu, Depu anasimama top ya Allan Okello, meaning top scorer wa Yanga 25 ni Depu. Kwa hiyo Depu alikuja kufix matatizo ambayo Young Africans walikuwa nao kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa nini? 2026. Nimesema 25 eh?
25, 26.
25, 26. Sasa msimu huu eneo la ushambuliaji wameenda kumuongeza nani? Kwanza wameenda kumuongeza, of course, sitomzungumzia sana Cheick Toure, kwa sababu ndio tunarudi kwenye daraja lile ile unatoa 5 na 6. Unaenda kumpata Peter Shalulile Shashaman, ambaye mi binafsi kama nilivyosema awali, Peter ni mchezaji wa daraja fulani zuri sana la Kiafrika.
Shashamani.
Yawezekana South Africa kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda na timu pia iliyokuwa inacheza, demands zilikuwa zinapanda sana kuliko namna grafu yake pia ya kiwango ilivyokuwa inapanda, kwa sababu tayari ameshafika umri ambao anacheza kwenye flat rate, yani utegemei kitu kingine extra. Miaka 32 uanze kutarajia mchezaji akalipuka akaanza kucheza vizuri zaidi kama wewe sio Cristiano Ronaldo, hicho kitu hakiwezekani, because Ronaldo ukiangalia trajectory ya career yake amefunga magoli mengi baada ya kugeuka miaka 30 mpaka hapa alipofikia kuliko alivyokuwa na chini ya miaka 30. Kwa hiyo wengi wamefika 30 waga wanagota. Kwa hiyo Peter, labda ligi ya South Africa pia na kasi yake vilianza kum isolate, kumpunguza, lakini kwa kasi ile ile ya kawaida ya Peter ukimpachika ligi kuu Tanzania bara, of course ata shine.
Kwenye ligi ya Bongo. Kwenye kiwanja cha Sokoine.
Yeah. Yani inawezekana tu sio Sokoine, inawezekana kiwanja kimoja hata.
Kwenye kiwanja cha Mkwakwani.
Hivyo ni viwanja vichache tu ambavyo vinaweza vikawa vinampunguzia labda faida, lakini hata ukiangalia game style yake inawezekana pia itegemee hata uwanja.
Ndio.
Sababu Peter sio mchezaji wa kudribble, Peter sio mchezaji ambaye anao mpira mguuni. Inawezekana ni wale goal poachers, inapigwa tu cross kati ya kichwa, mara kaingilia shambulizi kwa tap in hivyo. Kwa hiyo sio mchezaji wa miguso mingi sana ya mpira. Kwa hiyo kwenye eneo la ushambuliaji wameenda kupata daraja fulani lenye afadhali. Nasema tena sio daraja la juu, lakini ni daraja yes, lakini ni daraja fulani, yani sio kule kwa Mayele tena.
La juu kama alivyo Erling Haaland.
Sasa yani Peter hawezi kumpeleka kwa Mayele
Kwamba ukimweka Peter hivi kwa Mayele haingii pale.
kwa sasa hivi at this moment. Fiston, brother Fiston ni story nyingine.
Sasa kwenye hizo fakti zako, Yanga hadi hivi sasa ndio timu iliyofanya usajili bora.
Yes, sasa hapo niko namgusa Yanga. Sasa tu wapimanishe na wengine pia kwenye hizo hoja, wao wamepanda kwa kiasi gani ama wameretain vikosi vyao kwa kiasi gani. Ukienda kwenye kikosi cha Simba Sports Club, nao pia kuna maeneo ambayo walikuwa na changamoto nayo msimu uliopita. Eneo la kwanza lilikuwa ni eneo la goalkeeping. Mimi naamini Simba eneo la goalkeeping walikuwa na shida msimu uliopita. Goalkeeper wao Kamara baada ya kuumia walienda wakampata Yakub good goalkeeper akapata naye majeraha, wakaenda kumsajili Kasari. Mimi hizi ni personal opinions. Mimi binafsi siamini kama Kasari ni goalkeeper wa daraja la Simba. Simondoi kwenye ubora, ni goalkeeper mzuri, lakini sio mzuri kwa daraja na demands za Simba Sports Club. Kwa hiyo ni eneo ambalo Simba hawajalizingatia dirisha hili. Kwa hiyo hapo kidogo wamekwama, kuna eneo ambako wamestuck hapo. Eneo lingine ni eneo la beki wa kati. Baada ya kuumia kwa Wilson Nangu, baada ya kuumia kwa Abdulrazak Hamza, ni wachezaji ambao mpaka ukiangalia mpaka sasa hivi bado wanafanya mazoezi ya nje ya kikosi, yani yale mazoezi ya fitness kurejesha utimamu. Niliamini kwamba dirisha hili walitakiwa kuongeza nguvu fulani pale kwenye eneo la beki wa kati, eneo ambalo lilikuwa linaonekana sasa linamtegemea zaidi Ture pamoja na Roshen. Ukimwangalia Vedastus Masinde si wa kumtegemea moja kwa moja because bado anakuwa.
Anahitaji muda wa kucheza at least kupartner na mtu, kwa hiyo kwenye zile pressure si vyema.
Mm.
Rushine De Reuck hata ukiangalia matumizi yake msimu uliopita alikuwa dakika 60, dakika 70, mwalimu alikuwa very clever kudeal naye. Hampi mechi nzima, dakika zake kadhaa. Simba kishakuwa kwenye control ya mechi, Rushine pumzika, aingie mtu mwingine ambaye anaenda kucheza kwenye tempo. Kwa hiyo niliamini wanahitaji mtu mwingine kwenye ile eneo la beki wa kati. Bahati mbaya hawajalizingatia sana ile eneo, which na waelewa, lakini sidhani kama walitakiwa kulipuuzia eneo la beki wa kati. Lakini ukiangalia kwenye kiungo wa kati walikuwa na Yusuf Kagoma msimu uliopita. Yusuf ni wa daraja la juu sasa hivi. Yaani Yusuf usimtaje Yusuf Kagoma ukamtaja kama kiungo wa kawaida. Mimi naamini Yusuf Kagoma sio kiungo wa kawaida sababu amecement ile eneo la Simba. Simba hana shida ya kiungo namba 6, wameenda kumuongezea nguvu ambaye ni Kevin Nashon.
Mm.
Anaenda kuongezwa mtu kwenye eneo la ushambuliaji Mamadou Doumbia. Mamadou Doumbia pia narudia tena, naamini ni mshambuliaji ambaye hana tofauti sana na washambuliaji wa Simba waliopita kwenye daraja lile. Kama kwa hiyo wewe ndio utatafsiri. Mimi sitafsiri kama ile ilikuwa ni daraja dogo. Na watu wengi waga nikitumia hii kauli wanaamini kama washambuliaji wa Simba waliopita walikuwa ni wa daraja la chini.
Mm.
Kina sijui Ateba, sijui kina Steve Dese Mukwala, Selemani Mwalimu. Mimi naamini wale walikuwa wachezaji wa daraja fulani la kati ambalo sio baya kuwa nalo kwenye timu yako. Kwa hiyo mimi naamini Doumbia anadumbukia kwenye daraja lile lile. Kwa hiyo wamebaki kwenye flow ile. Kwa hiyo nikisema hapo labda usajili wa Simba mpaka sasa hivi kwa asilimia kubwa wao wame maintain ubora.
Mm. Ndio.
Ndio maana mwanzoni nilitumia ile kauli tatu kwamba kuna mtu anapanda, kuna mtu ana maintain kwa kusajili, alafu kuna mtu ana maintain kwa kubakiza wachezaji wazuri na kupunguza wale wachezaji ambao sio wazuri.
Mm.
Kwa hiyo Yanga wao baada ya timu yao kustruggle msimu uliopita, wao walikuza daraja la timu.
Mm.
Simba wao kuna kitu walishakuwa nacho cha ubora msimu uliopita, walichokifanya msimu huu ni wametaka kubaki pale pale, kwamba hichi ambacho tulikuwa nacho msimu uliopita tukiongezee nguvu, kisitupandishe sana, lakini tubaki kwenye hili daraja alafu tuone nini ambacho tunaweza tukakipambania msimu. So kwa kusama up lile swali ambalo uliniuliza mwanzoni, utofauti wa sajili, mimi naamini Young Africans amesajili kwa matakwa makubwa zaidi ya kitimu kulinganisha timu nyingine.
Ndio. Ila sio kwamba Yanga ndo amefanya usajili bora hadi hivi sasa kwenye ligi kuu.
Usajili bora pia unategemea wachezaji hawa wanaendaje kucheza, sababu unaweza kumsajili leo Lionel Messi alafu akaja akaflop.
Tunaenda sasa kabla hawajacheza kwa jicho la nyama.
Yes, ndio hilo, kabla hawajacheza nikiwapimanisha, Yanga amesajili kwa kukuza daraja lao ukilinganisha na
Ndio. Ambao ni usajili bora.
of course.
Ni usajili bora.
Yeah.
Usajili wa nchi ya ahadi.
Hizo hayo ni mingi, lakini kwenye ubora mimi naamini Yanga amefanya usajili bora.
Hamisa, mashabiki wanapaswa kujimaliza namna hii, mashabiki wa Yanga. Hayo mashabiki wa Yanga anakuambia kwamba ifike time hata yale makosa yake, nini kila kitu apewe tajiri.
Ndo furaha ya shabiki. Yani una expect shabiki akae kinyonge, wakati tunajua hizi timu ni za watani wa jadi, yani kila mmoja anajaribu kuvuta kamba kwa upande wake, anajaribu kujivutia zaidi kwa upande wake.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi siku zote huwa nawaelewa mashabiki na wenyewe kwa nini wanakuwa na confidence ni kutokana na aina ya wachezaji ambao wamewasajili katika timu yao. Inawezekana kuna wengine ambao hawajafanikiwa kuwaona, na si wengine tu, hata wengine inawezekana hata sisi wenyewe tuliokaa hapa kuwaona huko, labda tumewaonea huko YouTube.
Mm.
Kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa wanacheza ligi daraja la pili huko Saudi Arabia, ambapo ni ngumu kuweza mtu akiniambia anamfahamu huyo mchezaji kidogo inaweza ikawa nikawa na maswali pia juu yake. Kwa hiyo kuna wengine ambao hawajawahi kuwashuhudia wakiwa wanacheza, lakini wapo wengine ambao wamewashuhudia wakiwa wanacheza. Kwa mfano mtu kama mshambuliaji wao aliyomsajili Peter Shalulile, unajua ubora wa Shalulile, yani daraja lake yeye lipo pale. Anabadilika kutoka mazingira ya ligi ya South Africa na kuja ligi yetu ya Tanzania. Mimi siku zote huwa nasema level ya ushindani ya ligi yetu na ya South Africa ni mbingu na ardhi. Hicho kitu mimi huwa nakisema kwa sababu ya ushindani ambao huwa unapatikana katika ligi ile. Kwa sababu sio huko tunajua hizi timu kubwa Simba na Yanga huwa zina mechi ngapi ngumu. Tofauti na Azam. Azam yeye hayupo daraja la Simba na Yanga. Ndio maana mara nyingi unakuta Azam anacheza mechi nyingi sana ngumu. Lakini kwa Simba na Yanga mechi ngumu ambazo wao wanazicheza, labda zile mechi zenye intensity kubwa ambazo wao wanazicheza inawezekana zisifike hata 6 kwa msimu mzima. Tofauti na South Africa. Na South Africa ni moja ya ligi ambazo zina mfululizo mkubwa sana wa matokeo ya sare kwenye ile ligi. Yaani ukishaona ligi iko kwenye mazingira hayo, ina maana hakuna utofauti mkubwa sana wa viwango vya timu. Yaani hakuna timu ambazo labda zenyewe zipo alafu kuna zingine imezizidi kwa kiwango kikubwa sana. Na ndio maana unaona hata zile timu kubwa za Afrika Kusini kuna muda zina struggle kucheza against hizi timu za kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya namna ambavyo timu zao jinsi ambavyo zipo, the way ambavyo zimejitanabaisha. Kwa hiyo ule ushindani ambao upo kule ni tofauti na huku kwetu. Kwa hiyo Kwa daraja ambalo yuko nalo Peter Shalulile, obviously unaweza ukampa hiyo benefit of doubt kwamba anaweza akaja kwenye ligi yetu na anaweza akaperform kutokana na eneo ambalo ametoka, na pia unaweza kugusia pia hata engo ya yeye na majeraha ambayo alikuwa anayapata. Kwangu mimi nishawahi kuzungumza mara nyingi, zipo sababu mbalimbali ambazo zinampelekea mchezaji anaweza kupata majeraha, ikiwemo mojawapo ni intensity ya ligi ambayo anacheza, mahitaji ya timu ambayo anacheza. Sasa hii moja kwa moja inaingia kwenye falsafa ya mwalimu. Anahitaji timu yake icheze vipi, wachezaji wake bila mpira anataka wawe vipi, bila mpira warudi nyuma, wafunge space au wa press kuanzia hapo hapo wanapokuwa. Obviously huyo mchezaji ambaye anacheza timu ambayo inahitajika kupress muda mwingi atakuwa anatumia energy kubwa sana kiwanjani, means anakaribisha majeraha. Kwa hiyo anakuja katika ligi ambayo haina intensity kubwa kiasi hicho, inawezekana ikawa kama majeraha yake hayasababishwi na yeye tu mwenyewe, tissues zake mwilini, inawezekana akaweza kukaa sawa. Kwa hiyo mashabiki kuwa na confidence ni kitu cha kawaida, kwa sababu hiyo ndio furaha yao ndani ya klabu. Kila kitu ambacho wanakifanya wao, kulipia sijui kadi ya wanachama, kununua jezi, kwenda viwanjani, hizi ndio furaha ambazo wanazihitaji. Yaani furaha za mashabiki huwa zinaanzia kuanzia tukishatoka sasa ile off season, tukirudi hapo kipindi cha pre season, kama kuna mechi ambazo mtakuwa mnazishuhudia, sajili ambazo zinakuwa zinafanyika pale, ndio furaha ya mashabiki huwa inaanza mpaka kuelekea msimu ambapo utaisha sasa, depending na matokeo ambayo yatatokana na sajili ambazo umezifanya. Mimi binafsi kuna kitu ambacho nimejifunza. Yaani usajili siku zote, usajili usiuzungumze pale ambapo mchezaji hujamuona akicheza hapo.
Kwa hiyo watu wasijimalize.
Yaani usimzungumze mchezaji uliyemuona anacheza. Umeenda sasa hivi pale Al Ahly umemchukua Imam Ashur, usimzungumze Imam Ashur wa Al Ahly. Mzungumze Imam Ashur ambaye atacheza Simba muda huu ambapo amesajiliwa. Kamzungumze sijui Mohamed Rabi Hirimat ambaye ametoka FAR Rabat, usimwangalie performance ya kule. Na ndio maana kuna wachezaji wengi sana duniani ambao walishawahi kuwa wachezaji wakubwa, wakasajiliwa wakaenda timu zingine wakashindwa kuperform. Haimaanishi kwamba walikuwa na wachezaji wabaya, lakini vipo vitu, zipo factors ambazo zinamfanya mchezaji yeye mwenyewe kuweza kuperform. Nitakupa mfano. Nakumbuka msimu uliopita wakati Yanga ametoka kufanya usajili, nilikuwa nimekaa hapa na nafikiri nilikuwa na Wakanda na Nsajigwa. Kwa namna ambavyo zile sajili walikuwa wamezifanya, afu kwa bahati nzuri kuna wachezaji kadhaa ambao niliwashuhudia kabla ya wao kusajiliwa na Yanga. Kwa mfano Lassine Kouma nilimshuhudia kwenye CAF Confederation, nilimshuhudia mtu kama Celestine Ecua. Niliamini Yanga amefanya usajili mzuri. Mi hicho kitu wala sitaki naweza nikakiweka wazi tu kwamba kwa msimu uliopita niliamini Yanga wamefanya usajili mzuri. Ingawa kuna baadhi ya wachezaji ambao waliwasajili, kwa mfano kama kina Momo Dumbi ambao hawakuwa ni wachezaji wazuri, lakini kuna kipindi fulani cha muda ambacho hawakuwa wanacheza. Kwa hiyo inawezekana labda mdogo mdogo wangeweza kuendelea kupata hiyo fitness, lakini unaona kilichokuja kutokea mapema tu wote wakaondoka. Yule Musa Balakonte nilimuona pia kwenye CAF Confederation akiwa na CS Sfaxien, hakuwa mchezaji mbaya kiasi hicho na kwa namna ambavyo alikuwa akicheza, lakini unamuona amekuja Young Africans, ndio wachezaji ambao wametoka mapema kabisa dirisha dogo, au wote kina Balakonte sijui kina Celestine Ecua. Kwa hiyo walifeli, ingawa huko walikotoka Celestine Ecua ukimwangalia alikuwa na numbers nzuri sana. Alifunga karibu goli 20 mashindano yote ambako alikuwa ametoka, na pamoja na kwamba alikuwa ametolewa pia kwa mkopo, lakini unaona alikuja akafeli. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa tukikaa hapa au hata mimi nikikaa sitozungumza tena kwamba kabla ya msimu kuanza nilizungumza kwamba Yanga wamefanya usajili mzuri, kwa sababu mwisho wa siku itabidi nikiangalie ule usajili mzuri ambao wameufanya ni kitu gani ambacho wamekionyesha. Kwa sababu leo hii let's say labda umemsajili labda ni tuchukulie hata mfano tu wa Peter Shalulile. Let's say umemchukua hata akiwa on his 20s, akiwa na miaka yake 20, umemsajili umemleta huku ukiwa umemuona akiwa ana perform vizuri. Akija katika timu labda let's say kwenye ligi yetu Simba na Yanga akifeli, yani huwezi kusema kwamba Shalulile nilishai kumuona ni mchezaji mzuri, kwa hiyo there is no way yeye amefeli. Yaani lazima uzungumze ambacho umekionyesha kwa wakati husika kwenye eneo ambalo kwenye timu ambayo amesajiliwa. Kwa hiyo moja kwa moja utanyosha maneno kwamba amefeli. Kwa hiyo mimi sitaki kuingia kwenye huo mtego. Mimi sasa hivi hata ukiniuliza hilo swali kwamba ni timu gani ambayo imesajili vizuri kwenye hii ligi, nitakwambia nasubiri msimu uanze ndio nitatoa tathmini hapa ya timu gani ambayo imesajili vizuri, kwa sababu mwisho wa siku hiki kipindi cha usajili hiki ni wiki tatu tu zitaisha. Hawa wachezaji ambao wewe unaamini umewasajili vizuri, ni wachezaji wazuri, itabidi tuwaone uwanjani. Yaani haimaanishi kwamba kwa sababu umesajili majina mwisho wa siku tutakachokizungumza labda kabla ya msimu kuanza tutajimaliza sana, kwa sababu unaweza kuwa umesajili majina lakini kukaja kukaa na sababu zingine ambazo zikamfanya mchezaji akafeli. Na ndio maana mimi nishawahi kusema hapa Kibe, mimi naamini kwenye wachezaji ambao wamewahi kuja kwenye hii ligi, Wakafeli au wa kigeni.
Sawa.
Simaanishi kama tunasajili labda wachezaji wa daraja la juu sana, kwa sababu tunajua uhalisia wa kiuchumi wa hizi timu.